Ni ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad pamoja na watu wake na masahaba wake kwa ujumla. Baada ya shukurani zangu za awali, nimshukuru tena kwa mara nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwafikia na kutuwezesha kuidiriki siku ya leo na kuhudhuria katika majlisi hii ya dua. Siku zote nimekuwa nikinena, huu si ujanja wetu wala si nguvu zetu, bali ni utashi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani miongoni mwa sifa za Allah fa'alun lima yurid, anafanya yale anayoyataka. Asingetaka tuidiriki siku ya leo tusingeidiriki. Dua hizi ni dua za bure, hakuna anayetozwa gharama za dua. Gharama yako wewe ni nauli yako kutoka nyumbani kuja hapa, labda kidogo kama siku inazinduliwa dawa utatoa shilingi 10,000 au shilingi 5,000 kwa ajili ya kupata dawa. Na watu wengi wamenufaika kupitia dua hizi, isipokuwa mwanadamu ana kawaida moja tu, ili aweze kutambua thamani ya jambo mpaka lile jambo litoweke, ndio utajua thamani ya jambo. Kuna usemi usemao, an-ni'matu la tu'rafu illa bizawaliha. Siku zote unaponeemeshwa, siku zote unapokuwa na neema, huwezi ukajua ubora na umuhimu wa neema uliojaaliwa na Allah mpaka ile siku itakapoondoka. Siku kitakapokufa kituo hiki, hatuombei. Siku kitakapokufa kituo hiki ndio mtajua umuhimu wa kituo hiki. Mtajua kwamba sisi watu wa Mwanza tulikuwa tumetunukiwa neema kubwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo dua zinazosomwa Ijumaa, zinazosomwa Jumamosi na Jumapili, ukienda kwa shekhe, na si shekhe mwingine, hata ukija kwangu tu hapo mbele hapo, dua inayosomwa Ijumaa au Jumamosi au Jumapili, nimekuonea huruma sana, nitakwambia ulipe shilingi 85,000. Wale tunaowaonea huruma sana, ukiangalia kwenye mafaili ni shilingi 85,000. Hapo tumeitazama hali yako, mazingira yako, manake siku zote tunaambiwa hali huwa inatamka, si ndivyo eh? Lisanul hali afsahu min lisanil maqali. Ulimi wa hali, ulimi wa matendo unakubalika zaidi kuliko ulimi wa maneno. Unaweza ukamtazama tu mtu ukamwona, kwa ninavyomuona huyu, hata 85 hii nitakuwa namuonea, lakini inabidi lazima umchaji 85. Kwa hiyo watu wanalipia dua, lakini leo ukija hapa siku ya Ijumaa dua itafanywa bure, siku ya Jumamosi dua itafanywa bure, na siku ya Jumapili. Tena dua zinazofanywa hapa ni dua kubwa, ni dua ndefu zikiambatana na majambo. Kuna baadhi ya watu wamekuja private, lakini kinachofanywa hapa hawajawahi kufanyiwa kule.
Sasa mimi niseme nyinyi watu wa Mwanza mnayo neema kubwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuneemesheni kuweza kupata majlisi kubwa kama hizi za dua na mambo yake yanayojiri katika majlisi hizi. Lakini leo hatuelewi umuhimu, kwa sababu siku zote tunajua siku nikitaka kwenda kwenye dua nitaenda. Jumapili mimi nimebanana sana sendi, si dua zipo. Lakini siku kituo kikifa, ndio kuna usemi unaosema wa fi lailati dhalmai yuftaqadu badru, usiku wenye kiza mbaramwezi huwa inatafutwa na isionekane. Lakini cha kukusaidieni ni kitu kimoja tu, jitahidini sana kukienzi kituo hiki. Na kukienzi sio mtupe pesa. Siku zote nimekuwa nikisema kama ni pesa mimi naipata private, sio hapa. Kukienzi kituo ni kutengeneza mahudhurio. Kukienzi kituo ni kutengeneza mahudhurio. Tumefanya siku za dua ni tatu tu, ili watu wiki nzima hii siku nne hii wafanye kazi zao. Na hizi siku tatu sio kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ijumaa ni kuanzia saa 10 mpaka saa 12, Jumamosi kadhalika, Jumapili kuanzia asubuhi saa 6 jambo limekwisha. Kwa hiyo tunao muda mwingi wa kufanya kazi zetu, tunao muda mwingi wa kufanya mambo yetu. Kwa hiyo kukienzi kituo ni kutengeneza mahudhurio. Leo naona mahudhurio yamechangamka. Unajua kwa sababu gani? Kuna baadhi ya watu walijua leo lile fusho la bure litatolewa. Kwa hiyo kuna mtu mwingine yeye anasikilizia tu, kuna dawa gani ya bure? Haangalii dua ya bure, yeye anaangalia dawa ya bure. Lakini niseme dua ina umuhimu kuliko hata hiyo dawa, kwa sababu hiyo dawa unayoitumia inategemea nini? Inategemea dua. Kwa sababu mwenye kuponya ni nani? Na tunapofanya dua tunamuomba nani? Sasa kuna mtu mwingine dawa ya bure anaona ni bora zaidi kuliko dua ya bure. Wallahi mnafanya makosa makubwa sana. Mnafanya makosa makubwa sana. Kwa hiyo tukienzini kituo hiki leo kinakwenda mwaka wa 5 tulioanza nao, tukitazama leo hatuko nao. Wengine huenda wamefanikiwa, lakini wengine labda wamekata tamaa. Na siku zote mimi nimekuwa nikieleza, ukikata tamaa umejichukua kwa mikono yako, umejipeleka kwenye maangamizi, umejiangamiza wewe mwenyewe. Na kujiangamiza ni jambo ambalo linachukiwa sana na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, kama alivyosema, wala tulqu biaidikum ila tahluka, msijichukue kwa mikono yenu mkajipeleka kwenye maangamizi. Kwa hiyo hakuna kitu kibaya katika maisha kama kukata tamaa. Siku zote wewe muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna siku ambayo Allah amekupangia atajibu dua yako na mambo yatakuendea sawia. Ijumaa ya juzi tulihudhuria hapa tukatangaziana. Tulitangaziana Ijumaa inayokuja tutatoa dawa ya bure. Tutatoa dawa ya bure ambayo inaitwa bukhuri. Lakini kwenye bukhuri hiyo kumeingia vitu vya ngamia. Ni ile ile dawa nyekundu ambayo ni maarufu, lakini kwa safari hii tumeitengeneza tofauti. Vitu ambavyo vimeingia humo ni vitu adimu. Utampata wapi ngamia mpaka vitu vyake viingie? Kwa ni dawa nyekundu kwa ajili ya kuchoma. Hii dawa nyekundu inatumika kuchoma kwenye biashara yako kwa ajili ya kuvuta wateja. Lakini pia unaweza ukajifukiza wewe mwenyewe kwa ajili ya kuondosha nuksi, hasadi na vijicho. Pia unaweza kutumia ukaweka kidogo kwenye mafuta yako ya kujipaka, iwe ni rosheni au mafuta mazito au mafuta yoyote yale unatia kidogo, wewe utakuwa unapaka. Lakini unaweza ukaitumia kutoa, kutia katika bigiji, ukawa unatafuna, unazungumza na mteja wako au na mdeni wako au na yule mtu ambaye unataraji afanye yako, unaweza ukatumia. Tofauti ya dawa hii, ndani yake kumeingia vitu vinavyohusika na ngamia. Hii dawa tutaitoa siku ya Ijumaa ijayo jioni, itatolewa bure dawa hii. Lakini pia tutatoa zile karatasi za kuchomea mshumaa, karatasi ambazo hakujaandikwa ndani yake isipokuwa ni sura ya Qur'ani. Imeandikwa surati Lumaza. Mwenyezi Mungu aliposema wailul likulli humazatil lumaza, ole wao kupatwa na adhabu kali wale wenye kuramba visogo vya watu. Mnawajua wenye kuramba visogo vya watu eh? Ni wale wenye kusengenya. Na hasa nyinyi kina mama mnapenda sana kusengenya. Hata kwenye vikao kama hivi vya dua, kabla dua haijaanza ni kutetana tu, ni kusemana tu. Eh? Pia kwenye vikao vya harusi ni kusemana tu. Eh? Hata kwenye misiba, Sayyidatina Fatima binti Rasulillah, Fatima Zahra al-Batul, yeye alikuwa akienda kwenye mikusanyiko ya akina mama kwa ajili ya kuogopa kuteta, alikuwa anaweka kijiwe mdomoni. Kabla ya kusema anafikiria, hili ninalotaka kulisema lina tija, ni la kheri, ili domo liwe zito. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au yasmut, yoyote anayemwamini Allah na siku ya mwisho basi aseme maneno ya kheri. Kama hana maneno ya kheri ya kuzungumza anyamaze, isiwe nkujizungumzia tu. Sasa Allah anasema wailul likulli humazatil lumaza, adhabu kali itampata kila mwenye kuramba kisogo. Alladhi jamaa malan wa addada, ambaye kakusanya mali na kuzihesabu. Yahsabu anna malahu akhlada, anadhani kuwa mali zake zitambakisha milele. Yani akidhani kwamba mali zake zitamfanya aishi milele. Kalla la yumbadhanna fil hutama, sivyo hivyo, ataingia katika moto unaoitwa hutama. Wama adraka mal hutama, na ni nini kitakacho kujulisha ili ujue ni upi huo moto wa hutama? Narullahi almuqada, ni moto wa Allah uliowashwa kwa nguvu, uliowashwa kwa ukali. Allati tataliu ala alafida, ni moto ambao unachomoza, unachoma kwenye nyoyo. Sasa aya hii imeandikwa sasa hapa panaposema moto wa Allah uliowashwa unaochoma kwenye nyoyo, hapa panaachwa wazi kwa ajili ya kuandika jina la yule unayemtaka, ima kimahusiano ya ndoa au kwa jambo lolote lile, utaandika jina lake hapo, na mwisho huku utaandika jina lako. Hii sura inafanya kazi vizuri sana. Sasa karatasi hizi pia tutazigawa bure, ambazo utatumia na hii dawa, mchanganyiko wa vitu vya ngamia. Unachotakiwa kukifanya wewe siku hiyo ni kitu kimoja tu, utakuja na 1000 kwa ajili ya kununua mshumaa, mshumaa uliofanyiwa kisomo basi. Lakini dawa utapewa bure na karatasi utapewa bure. Tusemeni insha Allah. Hiyo ni siku ya Ijumaa. Lakini siku hiyo ya Ijumaa kama ilivyo kawaida yetu, tutatoa kombe kama ilivyo kawaida yetu. Kwenye kombe hilo zimeingia aya zinazotia nuru mwili.
Tanwirul ajsad, kung'arisha viwiliwili. Na mwili wako ukishakuwa na nuru, ndio nyota yako imeng'aa. Wengine hawajui kung'aa kwa nyota maana yake ni nini. Kung'aa kwa nyota ni mwili wako kupata nuru. Zipo aya ndani ya Qur'ani zikiandikwa ukatumia kuoga au kupaka, huwa zinatia nuru mwili. Mwili ukishakuwa na nuru ndio nyota yako imeng'aa hivyo. Mwili ukishakuwa na nuru ndio umepata mvuto. Tunahitaji mivuto kwenye jamii. Jamii tuthamini, tuonekane kuwa ni watu wa maana. Tukizungumza yetu tusikiwe. Hakuna asiyetaka hivyo. Lakini tunahitaji mivuto katika ndoa zetu, tunahitaji mivuto katika biashara zetu, kwenye kazi zetu. Tuitumie siku ya Ijumaa na kombe hilo. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani katika surati Nur anasema, Allahu nuru samawati wal ard, Mwenyezi Mungu ni nuru ya mbingu na ardhi. Mathalu nurihi kamishkati fiha misbahu, mfano wa nuru yake ni kama vile shubaka. Kwenye lile shubaka kuna tungi, kioo kile. Misbah ni kile kioo, mfano wa taa. Zamani tulikuwa na taa zile za chemli, yani ni mfano wa shubaka, shubaka ambalo ndani yake kuna taa, taa lenyewe likiwemo kwenye kioo. Fiha misbah, almisbahu fi zujaja, taa likiwepo katika kioo. Kaannaha kaukabun duriyu, tena taa linalowaka kama vile nyota. Ukisikia ile kaukabu duriyu ni nyota inayowaka sana. Yuqadu min shajaratin mubaraka, taa lililowashwa kwenye mti uliobarikiwa, mti wa mzaituni. La sharqiyatin wala gharbia, sio mti wa mashariki wala magharibi. Aya kama hizi zimeandikwa, tumeweka kwenye kombe hilo kwa ajili ya kutia nuru mwili wako wewe, kwa ajili ya kurudisha mvuto. Na usiseme nimetumia sana kombe, fanya kama ndio uradi wako. Mtume anasema ahabbul a'mali ila Allahi adwamuha wa in qalla, au kama jaa fi riwaya. Kitendo kinachopendeza mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kile ambacho mtu atafanya kila siku, japo kwa uchache, japo chupa yako moja wewe ukijaliwa kuipata kila wiki, jambo hili linapendeza mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kutumia mambo kwa kurudia rudia ndio mafundisho ya Mtume, kwa sababu huenda tatizo lako lilikuwa ni kubwa kama vile mlima wa Kilimanjaro, hata kaliondosha siku moja litakuua. Liondoshe taratibu, fanya kuwa ndio uradi wako. Aya hizi zimeandikwa kwenye makombe haya. Lakini katika surati Yusuf, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza kisa cha Yusuf, kisa maarufu sana hiki. Yusuf alipotakiwa na yule Zulekha, mke wa Azizi, alitakiwa kimapenzi. Mwanamke yule kaingia ndani, kajipamba kweli kweli, kajitia malipustiki, mainjo fesi, kajipulizia uturi, kisha kamuita Nabiullah Yusuf ndani, kafunga milango yote, kisha akamwambia Yusufu, kazi kwako sasa. Mimi sijakuita humu ndani kwa kazi nyingine, kazi ni moja tu. Ingekuwa mimi na wewe kiroho kingekuwa kinapiga piga hivi, eh? Lakini nini alisema Yusuf? Yusuf alisema innahu rabbi, mume wako wewe ni bosi wangu mimi. Qad ahsana mathwaya, makazi yangu mimi ameyafanya kuwa mazuri. Mimi naishi vizuri hapa, nakula vizuri, nalala vizuri, yani nalelewa kama mtoto hapa. Leo nije nifanye hivyo, haiwezekani. Lakini mimi na wewe tungesema ili nile vizuri, nilale vizuri, nimridhishe huyu mwanamke huyu, kwa sababu ndio utapata vingi. Kitaka vya uvunguni sharti kuinama, basi wewe ungeinama. Lakini Nabiullah Yusuf kwa sababu ni mtume wa Allah hakutaka kuinama, akasema innahu rabbi ahsana mathwaya, mume wako wewe ni bosi wangu mimi, siwezi kutembea na mke wa bosi wangu. Bosi wangu ananijali, bosi wangu ananipenda, kila ninachokitaka mimi nakipata, haiwezekani.
Ndipo pale Zulekha alipomkamata Yusufu kwa nguvu. Maana siku hizi tumezoea wanamume ndio wanawabaka wanawake, lakini kumbe huko zamani wanawake walikuwa wakiwabaka wanamume. Kakamatwa Nabiullah Yusufu kwa nguvu. Yusufu naye kafanya kurukushani, kajitoa mikononi mwa Zulekha, ikawa anakimbia. Kwa kudra zake Allah, milango ilikuwa imefungwa, lakini kila alipokuwa anaufikia mlango ulikuwa unafunguka wenyewe, mpaka ule mlango wa mwisho sasa, ule wa getini. Ile Yusufu anakimbia, mume wa Zulekha naye anatokeza. Wanawake wana vitimbu vikubwa sana. Alipotokeza tu mwanamume, Zulekha baada ya kumwona mumewe pale pale akasema, ma jazau liman arada li ahlika sua, mume wangu hivi utamfanyaje yule anayetaka kumzini mkeo? Mkeo anataka kubakwa, wewe kama mwanamume utafanya nini? Mwanamke anasema hivyo, na wakati mwanamke ndo alikuwa akimbaka mwanamume, lakini pale pale kisha geuza ile shilingi upande wa pili, anasema mume wangu, ma jazau liman arada li ahlika sua, utamlipa nini yule anayetaka kumzini mkeo, anayetaka kumbaka? Huyu anataka kunibaka mimi, na mimi namfukuza hapa, sasa ndo anakimbia. Kabla ya mwanamume kujibu, yule yule mwanamke akajibu yeye mwenyewe. Maana wewe si umuuliza swali, utakiwa ungojee jibu, lakini mwanamke yeye mwenyewe akawahi akasema, illa an yusjana au adhabun alim, hakuna malipo mengine mume wangu, huyu afungwe huyu au apewe adhabu kali. Kwa nini mwanamke huyu alisema maneno haya? Alitoa hukumu hii, alikuwa anajua nikimwachia mume wangu akatoa hukumu, huyu Yusufu atauliwa, huyu akishauliwa sitompata tena, mimi bado namtaka, ngoja nimchagulie mimi adhabu. Akichagua mume wangu ataua, akishakufa huyu sitompata tena. Hivi ndivyo vitimbi vya wanawake. Nyie kila mama mna vitimbi vikubwa sana. Yaani mwanamke anaweza akahamisha mlima huo. Mwanamke anasema illa ayusjana au adhabun alim, hakuna malipo mengine, huyu afungwe huyu au apewe adhabu kali tu. Lakini Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Kilichofanyika ni nini? Huyu mama Zulekha alikuwa na mtoto mdogo mchanga ambaye hajaanza kusema. Allah akamtamkisha. Mwenyezi Mungu si ndio anayekitamkisha kila kitu? Allah akamfanya aseme yule mtoto katika familia ya huyo huyo mfalme Azizi, familia ya Zulekha. Yule mtoto anasema, ya abati in kana kamisuhu qudda min qubuli fasadaqati wa huwa min alkadhibin, ewe baba yangu, tazama kanzu, itazame kanzu ya Yusufu ikiwa imechanika mbele, basi mama ni mkweli, Yusufu ni katika waongo. Itakuwa Yusufu alikuwa akimtaka mama ikiwa kanzu imechanika mbele. Wa in kana kamisuhu qudda min duburi, na kama kanzu ya Yusuf imechanika nyuma, fakadhabati wa huwa minas sadiqin, huyu mama atakuwa muongo huyu, na Yusufu atakuwa ni katika wakweli. Azizi mume wa Zulekha alipoitazama kanzu ya Yusuf imechanika nyuma, akasema innahu min kaidikunna inna kaidakunna adhim, hakika hizi ni hila zenu nyinyi wanawake, hivi ni vitimbwi vyenu nyinyi wanawake, kwa hakika vitimbwi vyenu ni vikubwa. Yusufu a'rid an hadha, Yusufu yadharau haya mambo, yapuuze haya mambo, usiyatangaze nje, ni mambo ya aibu. Wastaghfiri lidhambiki, na we mwanamke muombe maghfira Mwenyezi Mungu kwa dhambi zako. Innaki kunti minal khatiin, wewe ulikuwa ni miongoni mwa watu waliokosea. Hivi ndivyo ilivyokuwa, lakini habari zikavuja kule nje, watu wakina mama wakaanza kumbeza Zulekha. Imraatu azizi turawidu fataha kad shaghafaha hubban inna lanaraha fi dhalali mubin. Wanasema mke wa Azizi kamtaka mfanyakazi wake. Ah, huyu kweli alikuwa ameelemewa na mapenzi huyu, kafa kaoza, chembicho cha wanavyosema leo, kweli kafa kaoza. Unamtaka mfanyakazi wako, Huyu kapotea mwanamke mwenzetu huyu. Ikawa nampiga vijembe yule Zulekha. Yule Zulekha anawatazama tu, nyinyi hamumjui Yusuf, ndio maana mnanisema hivyo. Hamumjui nilomtaka ni mtu gani. Sasa ili kuwajulisha aliyemtaka ni mtu wa aina gani, akawaalika. Wakahudhuria pale kina mama wengi, kila mmoja akampa kisu, yasemekana vitunguu kwa ajili ya kumenya hivi vitu, kumenya hivi vitu vya kumenya hivi, wakapewa. Haya, anzeni kazi ya kumenya. Kisha Zulekha akampamba kule ndani Yusufu, halafu akamwambia hebu toka. Alivyotokeza tu hivi utafikiri ni mbaramwezi, nyota ya jaa. Falamma raainahu akbarnahu, walipomuona wale wanawake kwanza walimshangaa, wakaona ni kitu cha ajabu, kitu ambacho hajawahi kukiona. Waqata'na aydiyahunna, wakawa wanakata ile mikono yao badala ya kumenya vile vitunguu, kumenya viazi, wakawa wanakata. Waqata'na aydiyahunna, wakawa wakikata mikono yao. Waqulna hasha lillah ma hadha bashara, wakasema tunamwapa Mungu, huyu si binadamu huyu. In hadha illa malakun karim, huyu ni malaika aliyetukuzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani wao wakakataa kwamba huyu si binadamu huyu. Wamekushajikata, damu zinavuja, hawana habari. Zulekha ndo anawaambia hilo sasa ndilo mlilokuwa mkinilaumia mimi hilo. Mimi leo ni mzima wa afya, sina jeraha, hebu jitazameni nyinyi. Sasa mimi na nyinyi, nani alopatwa na aibu? Mimi na nyinyi. Kuanzia siku hiyo hakuna mwanamke alompiga vijembe yule Zulekha. Kuanzia siku hiyo hakuna alompiga vijembe Zulekha. Sasa maelezo haya yako ndani ya Qur'ani. Maelezo yote haya niliyoyatoa yako ndani ya Qur'ani. Sasa aya hizi ndizo zinazoandikwa na kuchanganywa na kombe linalotolewa siku ya Ijumaa. Lengo letu sisi, wewe upande thamani, upande hadhi, upendwe kama alivyokuwa anapendwa Nabiullah Yusuf alayhi salam. Kuna mtu mwingine anadhani kuwa ni kombe la kawaida tu, lakini pana vitu vya maana ambavyo vimeingia kwenye hili kombe. Ndio maana siku zote tunasema hii Qur'ani unaweza ukaitumia katika mambo ya ibada, lakini vile vile unaweza ukaitumia kurekebisha maisha yako. Hupendwi, unadharauliwa, huna thamani, tumia hizi aya zinazomzungumza Yusufu ambazo ziko ndani ya Qur'ani, utatumia kupaka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupandisha hadhi na thamani, utapata nuru, mvuto utarejea. Ndivyo tunavyofanya kila siku ya Ijumaa kutoa. Kwa hiyo Ijumaa hii inayokuja tutatoa hiyo buhuri ya bure, tutatoa karatasi za kuchomea, mshumaa utanunua shilingi 1000. Lakini Jumamosi ijayo kama tulivyofanya jana, jana tumegawa dawa nzuri sana bure, ilikuwa kwenye pakti maalum, tumegawa bure jana. Watakaoitumia wataona uzuri wa hiyo dawa. Lakini nakusudia Allah akituafikia, Jumamosi inayokuja tutoe dawa nzuri kuliko tuliyoitoa jana, na yenyewe pia tutaitoa bure siku ya Jumamosi, na kombe pia litatolewa. Lakini usisahau kuja na ndizi kama kawaida. Ijumaa wewe njoo na sukari, Jumamosi njoo na ndizi. Jumapili sasa ndio tutatoa lile fusho ambalo Samahat Sheikh Abedi amekuwa akilizungumza redioni. Cha kwanza ambacho kimeingia ni ule msaka uchawi. Unafanya kazi kama lilivyo jina lake. Dawa hii haikuitwa msaka uchawi isipokuwa ukijifukiza dawa hii inatafuta uchawi ulioko katika mwili wako. Ukifukiza kwenye nyumba inatafuta uchawi, kadhalika katika biashara. Lakini dawa ya pili ambayo imeingia ni mchefua uchawi. Shekhe akiifafanua anasema inakwenda kuuvuruga ule uchawi na kuuangamiza. Na dawa ya tatu ambayo imeingia ni mayatu sail. Dawa hii ni hatari sana, ikiwekwa mahala hata kama haijachomwa, mayatu sail, mchawi hawezi kuingia wala jini hawezi kusogea, imeingia humo. Lakini pia ndani yake tumeweka halmit.
Ambayo ni kiboko pia kwa wachawi na mashetani. Lakini pia tumeweka ndani yake haltiti, tumeweka pachori, pakanga, lakini pia takataka za bahari nazo zimeingia. Lakini pia ndani yake tumeweka kivumbasi, na shekhe amefafanua vizuri. Sehemu nyingine wanaita mti huu mchawi hana akili, kwa namna ambavyo mti huu unatumika kwa ajili ya kuwasambaratisha wachawi. Takriban miti 14 imeingia, lakini msingi wa fusho letu ni kinyesi cha ngamia. Ndio maana nikasema watu walikuwa wanaokota kinyesi cha ngamia. Je, walijua kukichanganya? Sasa pana vitu 14, lakini ndani yake kuna kinyesi cha ngamia, ambapo ukiingia Google ukaandika Ba'arul Ibli, ukaandika kinyesi cha ngamia, watatiririsha zile faida zake katika kutibu maradhi, faida zake katika kuondosha nuksi, faida zake katika kufungua mafundo ya kichawi, faida zake katika kuondosha mashaitani wa aina zote, watakuletea ukiandika tu pale Google. Tumechanganya hili fusho kwa ustadi mkubwa wa hali ya juu. Tafadhali usilikose fusho hili Jumapili ijayo. Na fusho hili tumeliita Safinatu Saharai. Maana ya Safinatu Saharai ni meli ya jangwani. Yule ngamia Waarabu walikuwa wakimuita kuwa ni meli ya jangwani kwa sababu wakimtumia katika safari zao, ndio limeitwa hivyo, na lina picha ya ngamia lile fusho. Kwa insha Allah Jumapili ijayo mapema kuanzia 12 ofisi itakuwa wazi. Fika pale, chukua namba yako, njoo huku kwenye dua kwa ajili ya kungojea fusho. Mwisho wa utoaji wa namba itakuwa ni saa 2. Ukija saa 2 na dakika 5 tusilaumiane. Sawa sawa? Huo ndio utaratibu. Lakini inshallah tuko katika mwezi wa 7 na leo ni tarehe 17, si ndivyo? Tulisema mwezi wa 8 tutaanza kuitangaza Ahlul Badri na kuiandikisha, na watu waanze kujiandaa, kujiandikisha kushiriki katika kisomo cha Ahlul Badri. Ahlul Badri huwa imegawanyika katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza utanuia kuangamiza kila aina ya uadui ulioko kwenye mwili wako au kwenye nyumba yako au kwenye biashara. Sehemu ya pili utanuia kurudisha uadui kule ulikotoka, na sehemu ya tatu utanuia kujikinga. Tunakuwa tuna utaratibu huu kila mwaka, na wala usiniambie umeshafanya Ahlul Badri mara tatu, wewe fanya hata kama ni mara 100, kwa sababu mchawi huwa hachoki kuroga. Unayechoka ni wewe tu, na ndio maana mara nyingi mnakuwa ni watu wa kufeli. Kwa tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie katika haya yote tuliyoyasema, lakini ajalie dua zetu hizi ziwe makubuli. Tusemeni amin. Amina. Inshallah, kabla hatujaingia katika dua, kuna kombe hapa ambapo sintotaka kulielezea kwa sababu vitu vilivyoingia humo ni vitu vya maana kweli kweli. Kwa inshallah ni wewe mwenyewe kuthamini jambo ili jambo nalo lipate kukuthamini. Kwa inshallah tunyanyuke tuje tuchukue kombe hili ili tuweze kuingia katika utaratibu wa dua. Na ninadhani leo mmekuja na zile nafaka aina 7 zinazootea juu, tutapeana maelekezo inshallah.
Hatutaki mtu atumie kombe siku mbili tatu ana typhoid au ana UTI. Ni maji special. Kwa unaweza ukatumia kunywa kwa ajili ya kuondosha maradhi. Kombe namna ilivyo, ukinywa hata kifuniko inafanya kazi. Kwa hiyo utakavyoamua kuitumia kombe yako, vifuniko vitatu, vifuniko vitano, mara tatu, mara mbili, mara moja. Ukitaka hata chupa hiyo uinywe kwa wakati mmoja, ni sawa sawa tu. Hatusemi kama dawa nyingine eti ukinywa unajioverdose. Kombe hakuna kujioverdose. Wewe ukitaka hata baada ya dua wewe pige chupa nzima, ni wewe mwenyewe. Ukitumia kifuniko kimoja, kwa sababu ni Qur'ani inafanya kazi vile vile. Ukitaka kupaka utaweza kupaka, ukitaka kudekia mahala katika biashara unadekia unavyotaka kuitumia hiyo kombe, ila tu usitumie sehemu yenye najisi, kwa sababu ni maneno ya Allah. Ukioga usiogee chooni wala bafuni, ogea nje au ndani ya nyumba, kwa sababu ni maneno matukufu, ni maneno yenye baraka.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la ABUU JADAWI Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.